Somo letu linasema kupambana na roho ya upinzani. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Mtume Paulo anaandika, anasema alitamani kwenda kwa watu wa Mungu kwa mara ya kwanza, akapata changamoto. Akajitahidi kwa mara ya pili tena akapata changamoto, akagundua kumbe ni shetani anayemzuia. Mbele yetu Mungu ametuwekea ushindi. Mbele yako Mungu amekuwekea neema. Mbele yako Mungu amekuwekea utajiri. Mbele yako Mungu amekuwekea heshima. Mbele yako Mungu amekuwekea kibali. Haleluya. Mbele yako Mungu ameweka mafanikio makubwa sana. Lakini jua iko roho ya upinzani inayopingana na yale ambayo Mungu ameweka mbele yako. Usipopambana nayo utaishia kusoma ahadi za Mungu. Katika sehemu utajiuliza, hivi yako wapi matendo makuu ya Mungu ambayo watu wanayahadisia? Kumbe Mungu ameshakupatia, ila ziko roho za upinzani ambazo zinapinga maisha yako. Kama Mtume Paulo alipingwa, na tunasoma kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona miujiza mingi sana ambayo Mtume Paulo alifanya. Haleluya. Kwa kupitia leso ambazo alizishika Mtume Paulo, watu walifunguliwa magonjwa makubwa sana. Lakini utagundua kwamba hata yeye alikumbana na roho ya nini? Ya upinzani. Hata wewe wako wanaokupinga Usipojifunza ukaomba Mungu akupe neema ya kuwajua wanaokupinga ni kina nani na mbinu gani utazitumia ili kuweza kuwashinda, utaishi maisha ya kinyume.
Kabisa. Ndio.
Badala ya furaha utaona huzuni. Badala ya baraka za Mungu utaona kila siku na vitu vinaingiliana ambavyo huvielewi, na tumewekwa kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo roho ya upinzani inaenda ikaingia kwenye familia.
Ndio.
Unashangaa watu wako wa karibu ndio wanaanza kukushambulia wewe.
Kabisa.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 36. Biblia inasema na adui za mtu ni wale walio nyumbani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima wewe uwe mshindi katika jina la Yesu. Haleluya. Imeandikwa wewe haumo miongoni mwa hao wasitao.
Wasitao.
Kwa hiyo roho ya upinzani huwa ina namna inaweza kutoka kwa kizazi hadi kizazi. Ukiona uhitaji unakuwa mwingi zaidi, pambana zaidi, usikate tamaa. Maana jua una roho kubwa ya upinzani inayokufuatilia. Usikate tamaa, pambana. Dawa ya kupambana na roho ya upinzani. Hakuna sehemu ambayo roho ya upinzani haipo. Tumeona watu wanafungua biashara, duka liko wazi kabisa, alafu wateja wakipita wanaona duka limefanyaje? Limefungwa. Wanafika sehemu wanauliza, mbona huyo hafunguaji? Lakini unakuta yule mtu anafungua. Ina maana katika ulimwengu wa roho yale malango yake yamefungwa. Waefeso sura ya 6 soma mstari ule wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu.
Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama,
Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni
basi simameni hali mmejifunga kweli
hali mmejifunga kweli viunoni
viunoni na kuvaa dirii ya haki
na kuvaa dirii ya haki kifuani.
kifuani.
Haleluya.
Amen.
Tunazo silaha za Mungu ambazo ni dawa ya kupambana na roho ya upinzani. Kitabu cha Waefeso kinatuambia, tukianza ule mstari wa 11 kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Si kila siku ni siku ya uovu, ila siku ya uovu huwa ipo pale ambapo unakuta waovu wanakuvizia. Silaha zote za Mungu, tuanza silaha moja moja.
Mstari, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni
Kweli viunoni
na kuvaa dirii ya haki
na kuvaa dirii ya haki kifuani
kifuani na kufungiwa miguu tayari
na kufungiwa miguu ya utayari upatao kwa injili ya amani.
upatao kwa injili ya amani.
Neno la Mungu ndiyo kweli ya maisha yako. Maneno ya watu.
Ndio kweli, simama naye.
Amina.
Inawezekana madaktari wanakuona wewe ni mgonjwa, lakini Mungu anakuona wewe ni mzima. Haleluya! Simama na kweli uweze kuishinda roho ya upinzani. Miguu ya utayari. Na hapa ndio kuna shida. Kuna watu miguu yetu imefungiwa utayari kwenye mambo ya ajabu ajabu. Miguu inakuwa ni mizito sana. Lakini akiwa sebuleni kwake, Roho Mtakatifu akamwambia nenda kanisani. Nenda, ni muda wa ibada. Nenda, ni muda wa neno. Nenda, ni muda wa maombi. Yaani anakuwa mzito sana kutoka ndani. Lakini akisikia mama fulani mama fulani wanajichapa pale nje. Nje tu ya nyumba. Atakavyotoka ndani, kanga itafungiwa kule kule. Akifika kule ndo ataangalia amevaa nini mguuni. Ila wakati anatoka hakuangalia. Kwa sababu gani? Yaani miguu yake imefungiwa utayari kwenye mambo yasiyo na maana. Sasa ikiwa miguu yako imefungiwa utayari kwenye mambo yasiyo na maana, roho ya upinzani lazima ikushughulikie.